Kwa hiyo mtu aliyeumbwa na Mungu anatakiwa asiwe na hali ya kukata tamaa ama kuwa na huzuni kwa jambo lolote. Anatakiwa muda wote awe na furaha. Awe na furaha. Maana furaha ni uzima ndani ya mtu. Lakini kila siku umenuna mpaka ndani ya moyo, unajitengenezea unakokwenda usifiki. Lakini ukiwa na furaha, wafurahia uendako, wafurahia ulicho nacho, wafurahia hapo ulipo, wafurahia hapo unapoelekea. Na hapo ndipo palipo na imani kamilifu. Imani kamilifu kwa mtu ni vile ambavyo moyo wake una amani na furaha. Ina maana atakapoongea hataweka shaka. Amen. Kwa hata ukija kwenye ibada una furaha, utasikiliza neno la Mungu kwa furaha na litaingia na litaanza kusababisha unachokitaka kionekane. Lakini ukienda, sijui vile itakuwaje, sijui na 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 na. Yesu anasema unapokuwapo kwenye uso wa nchi usianze kuwaza nivae nini, nile nini. Unahitaji kuwa na amani. Kitakachokuweko ndicho ambacho Mungu amefanya kiwepo. Usiabudu Mungu kwa zile mihemko na ule ushabiki ule wa kushabikia jambo alafu kesho halina kitu. Unaanza kuhuzunika ndani ya moyo. Ni heri uwe na furaha na kuridhika na kufurahia kwamba Mungu amekufanya uwepo, uwe na shuhuda, ili pia uwaambie na wengine namna ambavyo Mungu anaishi na watu. Maana Mungu haishi na watu wanyonge, anaishi na watu wenye furaha ambao ndani ya mioyo yao hawana utumwa. Mnyonge ni mtumwa. Maana nawaza kwamba sijui leo bosi wangu ataamkaje. Mimi nataka nikwambie, hata kama kuna mara unadaiwa, yani deni limefika mpaka hapa, linakaribia kufika kwenye nywele, usihuzunike kwa sababu ya deni. Furahi kwa sababu Bwana atakupa nguvu, utalipa deni. Hata kama saa hii huoni njia kwamba deni litalipwaje, furahi kwa sababu Bwana anafanya njia hata mahali palipo hapana njia. Na katika jangwa anasema hutoa maji. Ukiliamini neno hili, hutakaa wazie madeni. Utakuwa unawaza Mungu ndo analipa madeni. Hata kama kwa nyumba unadaiwa kodi na ujui na una kazi na una biashara, usiogope. Bwana atafanya njia. Maana mwingine akiona kana kadeni, hata kwenye ibada akiwemo anaanza kuwaza, mwenye nyumba amesema atakuja leo saa 10. Hivi nijifanye niende wapi, kwa shangazi? Au niende kwa mjomba? Au nifanyeje? Au nikitoka kwenye ibada niende kwa baba nimwambie mwenye nyumba ananidai? Kwa nini hofu? Fanya ibada. Furahia kwa sababu umekuwepo duniani. Hayo yote unayoyaona yana muda yanaondoka, alafu utakuwa na amani siku zijazo pia. Eti oh, sasa au niuze nguo zangu zile nilipe deni. Kwa nini uuze unachovaa? Mwangalie jirani yako, mwambie kila mlango una njia ya kutokea. Ujue hivyo. Ukikuta gumu, pana lango na njia ya kutokea. Amen. Hauwezi kuwepo mlango kama una njia. Mlango na njia.